Mchezo umetamatika, Ngao ya Jamii imetamatika na Young Africans mpinzani wako kaitoa kwako, ambao ulikuwa wewe ndio bingwa mtetezi, kaitoa kwako. Kitu gani ambacho umewasoma Young Africans kwenye michezo miwili hii?
Yanga ametimia, wako full package. Yaani timu unaiona, timu inaweza kuzuia, timu inaweza kushambulia, timu inaweza kuwa na mpira, timu inaweza kukuachia mpira afu ikakuzuia na usipate goli. Yanga wametoa somo lingine kubwa, wametoa somo. Yaani Azam tumeona, yaani tumewalaumu Azam mpaka basi, lakini tunaona Azam watoto. Yanga wametimia mzee wangu. Yanga wametimia.
Mara baada ya kupata goli Azam, Feisal Salum Fei Toto, unaona kama Yanga aliingia kwenye intensity nyingine hii, alibadilika. Hii ni approach ya Mwalimu Gamondi, anaonyesha yeye alivyokuwa imara kwa mbinu kadhaa, mbinu mbalimbali, na kama ni mbinu za Mwalimu Gamondi, msimu unaokuja 2024 2025, nyie wekundu wa Msimbazi Simba, nataka mtetee ubingwa ambao mmepoteza kwa misimu mitatu mfululizo. Kwa kikosi hichi cha Yanga unachokiona, ubingwa unatetewa?
Kama mshabiki, nikisema kama mshabiki, nasema natetea ubingwa. Lakini kama mdau wa mpira ni ngumu sana kwa sababu Yanga imemaliza msimu ikiwa bingwa ambayo ina beki bora, kiungo bora, washambuliaji bora. Yanga imeongeza kwa kila kitu baada ya kumaliza msimu. Timu yao Yanga ni ile ile iliyobakia, haijavunjika, iko vile vile. Wameongezea wasajili, wameongezea usajili wa wachezaji wapya tu wameongezea. Ukiangalia usajili wa wachezaji wapya wa Yanga, wametoka ligi kuu hii. Sio wametoka sijui wapi, wametoka ligi kuu hii. Kwa hiyo wote wanaona uzoefu. Kwa hiyo kiuhalisia Yanga unampa asilimia 70 mpaka 80 kuchukua na ubingwa.
Mbona mapema hivi?
Yaani ndio maana nakwambia kama mshabiki nasema Simba za kuchukua ubingwa, lakini kama kiudau wa michezo, takwimu na kila kitu unampa Yanga kuchukua ubingwa kwa sababu mpira ligi kuu ni mbio ndefu. Kila mechi inabidi ukutane nao ushinde. Leo hii Yanga inawezekana ikawa Pacome hajaamka vizuri, akaingia Chama akafanya vizuri. Inawezekana akaamka Max hajafanya vizuri, Mudathir akafanya vizuri Mudathir. Kwamba Yanga wametimia. Kwa mfano kama ukiangalia ile mechi ya Simba na Yanga, ukiangalia Simba walikuwa wanacheza mpira mzuri sana kipindi cha kwanza, lakini baada ya kina Debora kina Debra wamechoka, nani anaingia?
Replacement.
Hamna. Kwamba mtu anaanza na kwenye benchi tofauti. Kwamba hicho kitu nacho kipo. Kwa hiyo itafika siku ile kipa kama akaumia, anaingia nani? Alisali mkontrol kwenye mguu ana. Kocha wetu anataka kipa apige pasi. Kipa asogee na mpira, kipa dribble mpira. Kama ameangalia mpira leo. Man of the match kipa wetu Kamara. Kwa hiyo sasa sisi tuna kikosi kidogo. Kikosi chetu kifinyu kwamba first 11 wakicheza wale wale. Wanaoingia nje unamuona tena tofauti, hawafanani. Ukiangalia Simba mechi ya kwanza na mechi ya pili ina shida na namba 10 Simba. Yule Ahoua akasifiwa lakini bado hajaonyesha kitu Ahoua. Hatulii kwenye box anatoka, hampi msaada mshambuliaji.
Kuja hapo hapo kwa Prince Mpumelelo Dube. Nyie ni klabu ambayo mlikuwa mnataka sana huduma yake. Huduma ya Prince Mpumelelo Dube umeiona hapa? Ana balaa.
Maana nakwambia Yanga wametimia, Yanga wako full package brother, kwa sababu ukisema wametimia Yanga, kwa sababu hata Dube kipindi anazingua Azam, Yanga wamefanya haraka kwenda kumwahi. Sisi tulikuwa tumelala, viongozi wa Simba kwa wamelala. Kwa hiyo nasema Yanga wametimia kwa kila kitu. Uongozi wao uko macho, timu iko vizuri. Uangalia hata uwanjani kwenye matukio yote, Yanga wanakupiga faulo bado wanalalamika wao. Yaani ukicheza faulo wewe unalalamika maamuzi umpe mzani kadi. Ukicheza faulo wa mpira anautoa na beka. Yaani kwamba wametimia, wapo kitimu. Yaani unaona timu unaiona, timu unaiona.
Leo umeenjoy, naona umekaa mpaka game ya pili, game ya finali. Umeenjoy kwa mpira huu.
Nilikuwa nataka kuangalia Yanga vizuri, nimewaona. Yaani kiukweli
Azam vipi?
watoto sana. Mtoto mwingi sana utoto. Mtoto mwingi sana Azam, mtoto wao mwingi sana utoto.
Kwa hiyo Azam kwenu hachukui pointi 3.
Asijui lakini Azam mtoto sana. Yaani kwamba hii bado ligi kuu cha Simba na Yanga, tu Azam bado mtoto sana Azam. Sababu hii nafasi ilikuwa nafasi yake sasa hivi. Simba iko vizuri bila nafasi yake achukue, lakini mwisho wa siku hawezi, yani bado mtoto mwingi sana, mtoto mwingi sana mtoto.
Okay, shukrani.
Asante sana.